Niwaombe sana kuangalia na kufuata sheria zote za uzalishaji Tanzania, ruhusa ya uzalishaji, lakini pia viwango vya bidhaa zinazozalishwa. Bidhaa zile zitatumika ndani ya nchi na kuna sehemu itakayokwenda nje. Zote zinazotumika ndani na zitakazokwenda nje ziwe za viwango. Hatutaki Tanzania, sababu bidhaa zile zitakuwa na alama imezalishwa Kwala Tanzania. Sasa hatutaki jina lile lipeleke bidhaa za viwango hafifu nje ya nchi au kwenye masoko ya nje. Kwa Watanzania wenzangu na hususan wenyeji wa wakazi wa maeneo haya ya Pwani, jiandaeni kutumia fursa za ajira zinazotolewa, huduma na biashara ndogo ndogo katika mazingira haya mapya ya uchumi. Hizi ni fursa kwenu. Naomba mkuu wa mkoa, halmashauri zako zijipange vizuri kuandaa vikundi na kuwapa mikopo na kuwasimamia waweze kutumia fursa zilizoko hapa, vijana waweze kufanya biashara. Ndugu wananchi, kwa mafanikio yote haya ya Kwala, reli ya SGR na maendeleo ya viwanda, niwapongezeni sana Watanzania. Yote haya ni matokeo ya jitihada za pamoja kama taifa, na tumejipanga kufanya zaidi na zaidi. Hongereni sana sana Watanzania. Ndugu zangu, kabla kuhitimisha, mmesema sana hapa, nami nataka niweke sauti yangu. Tuna jambo kubwa mwezi Oktoba unaokuja, baada ya mwezi wa 8 wa 9 unaokuja Oktoba, tuna jambo kubwa. Niwaombe sana wilaya, mkoa wa Pwani, mkajipange vizuri kwa ajili ya jambo hilo. Lakini la mwisho na sio kwa umuhimu, ni shukrani zangu za dhati kwa mkoa huu kwa ukarimu na zawadi mlizotupatia. Nawashukuru sana. Huu ni ukarimu wa Waswahili wa Pwani, nami naupokea, asanteni sana. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba yale majiwe ya msingi tuliyoweka na uzinduzi tuliofanya sasa ni rasmi na ruhusa kampuni zile au miradi ile kuendelea na kazi. Nimuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, awabariki wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.